Asante kwa kuja kuniona viongozi. Mimi kwa sababu yani hapa sina nguvu, sina hata la kuongea, ila tu kila kitu kimeenda, yani sina jinsi. Hata mahindi, mbolea imeenda, kuku zimeenda. Yani kama mnavyoona viongozi. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo kitu kama cha kusaidia nadhani ni nini serikali kusaidia?
Naomba mnisaidie, angalia kama mnavyoona nyewe wenyewe serikali, nyewe wenyewe ndio serikali kama mnavyoona. Mnisaidie.
Kila kitu kimeharibika.
Kila kitu kimeharibika.
Anaonekana kachoka. Sasa mama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amenituma nije. Na katika vitu ambavyo amenituma nije kuvifanya ni kuangalia hali ya madhara yaliyotokea. Tunafahamu kwamba watu wengi wamepata madhara, lakini kwa kweli yanatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine kama anavyosema Mheshimiwa Spika. Kwa kuangalia hapa hali ilivyokuwa na maji yalipofikia huku ndani na yameingia tena mara ya pili, basi la kwanza mama, tunataka kwenda kuhakikisha kwamba tunadhibiti huku juu, huku juu huku yalikopotelea njia huku, tuhakikishe kwamba tunadhibiti kidogo. Lakini la pili, kuwasaidia nyinyi ambao mmeathirika sana.
Asante.
Hatuwezi kama alivyosema Mheshimiwa Spika na mbunge wenu tukawasaidia kwa kila kitu, sio rahisi kibinadamu, vitu huwa ni vingi ndani ya nyumba.
Ndio, ni kweli.
Lakini tutawaletea magodoro ambayo kesho utapata magodoro, sawa?
Asante, Mungu awabariki.
Alafu tutawaleteeni chakula kwa muda wa miezi mitatu.
Yesu.
Chakula kitawasaidieni angalau kwa muda wa miezi mitatu, Rais ametoa. Lakini tutawaleteeni vyombo. Vyombo nadhani mnaonekana mnavyo, lakini tunajua kuna mablanketi yamekwenda mablanketi, tutawaleteeni na mablanketi kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Ndio. Asante
Lakini tutawaleteeni na vyombo kidogo, maplastiki ya maji, nafikiri hayo sio tatizo sana. Lakini kwa ujumla tutajitahidi kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea. Sasa haya ni majanga, majanga hakuna aliyeyaomba. Ni jambo linatokea, ni kwa mpango wa Mungu, limetokea, basi ni kumshukuru Mungu.
Asante.
Na sisi kama binadamu tutafanya kwa kiasi kile ambacho binadamu tunaweza kufanya ili watu angalau mrudi katika mazingira ya kawaida. Lakini Spika, bwana mbunge wenu amejitahidi sana. Nadhani ndio aliyoleteni chakula angalau mmekula siku mbili tatu. Sawa. Sasa wakati mimi kesho, najua kesho mpaka kesho kutwa au pengine kesho ndio chakula kitafika. Na kwa sababu wewe umefika nimekuona hapa, naomba nikupe mimi 20,000 hii ikusaidie basi leo ukule chakula.
Kiala kumwanya kwa Ego.
Haya, shika.
Ejo mara kwa kiala usha. Ejo.
Pole pole sana mama. Pole sana, pole sana. Pole sana.
Kwa kunilinda leo.
Pole sana.
Ndio yenyewe debe 20 maski kusaka 22.
Debe shilingi ngapi?
Debe 20.
Debe 20,000.
22.
Haya, ngoja basi nikuongezee na kusagia. Haya, na kusagia hiyo.
Asante baba.
Hii ya usafiri mama.
Ubarikiwe watu wa Mungu. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Asante. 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 Asante.
Haya, asante, asante, asante.
Watu munjere Mungu asaidie njiani.
Haya, asante mama. Amina.